Okay, karibu tuweze kuendelea kwenye kipande cha 19 cha simulizi safi kabisa ya Mrembo kutoka Jalalani. Tulipoishia kwenye kipande cha 18 ni pale ambapo bwana dada babu aliweza kumuuliza Harrison kama mbona vipi hamsapoti kwa kile ambacho anachozungumza kuweza kumpeleka nyumbani. Harrison ndipo alipomwambia kwamba bado sijui nianzie wapi kukuelekeza, ila ukweli ni kwamba kipindi kile nilipokwenda kwenu nilimkuta mama yako, lakini alishia hapo. Je, lakini nini? Urakini gani ambao hupo hapo? Je, atamwambia ukweli ama itakuwaje? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mrlovesimulizi. Karibu tuendelee kwenye kipande cha 19. Lakini kabla sijamwambia, nesi aliweza kuingia. Samani, muda kuangalia wagonjwa umeisha tayari. Samani nesi, naomba nipe japo kama dakika mbili tu tuongoe naye. Haiwezekani, naomba tuachie nafasi basi tufanye kazi yetu. Da, kiukweli sikuwa na namna yote ile. Nilimbusu tu babo. Baki salama babla, baadaye nitakuja pia. Na wewe uende salama pia. Basi niliondoka pale nikiwa na maswali mengi kichwani mwangu. Niliwaza nitaanzaje kuweza kumwambia ukweli kuhusu mama yake. Nilitembea tu ili mradi Asia aweze kunifuata ili tuweze kuzungumza pia. Harrison, usiwe hivyo basi. Yaani unatembea kila mtu anakuangalia wewe tu. Kuwa mvumilivu basi, jikaze. Asia, ni ngumu sana kujua mangapi napitia wakati huu. Ila zaidi babo anaumia sana. Lakini pia kikubwa mimi pia naumizwa sana kichwa na yeye. Sijui tatizo lake limesababishwa na nini. Maana madokta wanasema kwamba mpaka leo haijulikani tatizo. Lakini babo anatokwa na damu. Yaani kila leo na anapoteza damu, unafikiri nitakuwa sawa jamani? Naelewa. Kwa hiyo una mpango gani sasa? Hata sielewi. Yaani mpaka naanza kuwaza tofauti, labda korogwa. Huo ni ugonjwa wa kawaida bwana, wala usiwaze hayo. Unaweza ukahangaika kwa waganga huko, lakini ukadanganywa tu. Lakini pia hata wachungaji wa siku hizi nao ni waongo waongo sana. Hata usihangaike nao, wewe pambana tu, ukichoka mpeleke kwao. Haya basi sawa, basi acha tu nipambane. Basi tuliweza kuongozana na Asia hadi karibu na kwake, lakini alinisisitiza sana. Harrison, usisahau nilichokwambia, usiende kwa waganga wala wachungaji, muombe Mungu tu atamsaidia. Vinginevyo. Hakuendelea, alibakia hapo hapo aliposema tu neno vinginevyo. Vinginevyo nini? Niliweza kumuuliza. Ah, nilitaka tu niongee upuuzi tu, potezea. Aliniacha nikiwa nimesimama pale pale, yeye akaingia kwake. Nami nikawa naenda zangu kwangu. Nikiwa njiani nikaanza sana nyumbani naenda kufanya nini? Si bora niende zangu tu mtaani nikapoteza mawazo. Nikageuka zangu kuweza kuelekea mtaani. Lakini nafika mitaa pale kwa Asia, nikaona gari anayoendesha Peter. Nikajiuliza sana, Peter atakuwa amefuata nini pale kwa Asia? Lakini nikapotezea pia. Nikasema mbona pia pale kuna wapangaji wengine, huenda na dem pale, maana wapangaji wetu wa pale walikuwa ni wanawake tupo. Basi mimi niende zangu mbele, nikafika mtaani nikaona majamaa fulani hivi wakiwa kijiweni kwa pale. Wao waliangalia mbele hivi, mimi nikawa nyuma yao. Niliwakaribia nikitaka kuweza kuwasalimia, ila nilisistika kidogo, yani nilisita kidogo baada tu ya kusikia jina langu. Harrison, mjui wewe? Yule jamaa alikuwaga anatambaga sana kipande kile. Yaani pale kitaa alikuwa anatamba sana. Hapo nimempata. Kwa hiyo imekuwaje? Si alikuwa na jamaa wake yule Peter? Ndio. Uweze amini yule Peter jamaa kamsusa mwenzie baada tu ya kuweza kufilisika pale. Acha utani bwana. Ndio nakusomesha sasa hivi. Yaani hivi napokuambia wapo kama ni chui na paka hivi. Acha uongo bwana.
Chogo bwana, acha uongo. Ya kweli hayo? Baada ya kusikia vile bwana, niliweza kurudi kinyume nyume na kujibanza kwenye ukuta wa nyumba uliokuwa wameegemea pale. Yaani kwa upande wa nyuma kidogo tu, ili niweze kuweza kuwasikia kile wanachokizungumza, nami pia wasiweze kuweza kuniona. Ni kama vile nilivyokuambia kwamba mbea mpe nafasi ayaseme mpaka mwisho. Nikatulia tu nikiwa nawasikilizia pale. Wewe Madi, hujiamini au? Sio kwamba sikuamini, ila nashangaa kwa sababu Harrison alikuwa anambeba sana jamaa, alafu ukiniambia kwamba kamsusa hainiingia akilini hata kidogo. Ni mimi na kwa sasa jamaa anafanyia mwenzie vitu vya Kiswahili sana yani. Kivipi? Kwanza kamharibia kwa bosi wake, pili sasa hivi amemfanya mwenzake kila akipata pesa tu ziishie hospitali. We, kwani anaumwa? Hapana. Yaani baada ya kuweza kufilisika alikuwa anaishi na demu fulani hivi chizi chizi hivi. Baadaye yule demu akapona. Lakini Harrison ndo alikuwa in charge wa kila kitu kwa yule demu pale. Ehe. Sasa Peter baada ya kuona demu anapendeza, si akamwelewa bwana. Akawa anamfukuzia, alafu wakati huo huo pia yule demu aliyekuwa anaitwa Asia akawa anamtaka jamaa pia. Jamaa yupi sasa hapo? Harrison bana. Kwa hiyo ikawaje? Asia alikataliwa na Harrison. Sasa baada ya Harrison kuweza kumkataa, aliweza kujua kuwa Peter anamfuatilia yule demu mwingine. Akampiga biti. Kumbe tayari alishajiwekeza kwa yule demu bwana. Ehe. Sasa lile swala bwana la kuweza kumkatalia Peter liliweza kumuuma sana. Akaenda kwa Asia kumtaka amuunganishe na yule dada. Asia naye akamweleza shida zake, ndipo akaamua kuungana. Baada ya maneno yao yalinifanya niweze kukumbuka tukio la kuona gari ya Peter pale nje ya nyumba anayoishi Asia. Ikabidi niwasikilize kwa umakini zaidi. Waliungana. Kwa hiyo unataka kuniambia Asia na Peter ni wapenzi au? Hapana, sio kuungana kihivyo. Walishirikiana tu kwenda kwa Sangoma, wakatengeneza kitu. Nini hicho? Demu ipo hospitali mwezi wa pili huu sasa hivi. Unaenda watatu. Demu anavuja damu mbaya yani. Kiukweli akili yangu ilichanganyikiwa. Sikuamini kile nilichokisikia, eti Peter na Asia. Hapana bwana. Mbona ni kitu kisichowezekana kabisa. Lakini hapana, mawazo yaliweza kupingana, lakini nikasema acha nikaze moyo, nisikilize wanataka kusema nini. Kwa hiyo umefanya nini kwa demo? Sikia sasa, mimi Peter alinifuata kuniuliza kuhusu ule mtaalamu wangu pale nilipoendaga kuweza kumtengeneza yule mke wangu kipindi kile aliponiacha baada ya kuweza kunifumania kule. Si unakumbuka eh? Ndio nakumbuka. Nikamuuliza tunataka kwenda kumfanya nini? Akanieleza kuwa anataka amfanyie yule dada, yani yule demu, yani kitu ambacho kitafanya Harrison amchoke kisha amrudishe kwao. Alafu yeye pia atamfuata kule kule. Wakati huo Asia naye atampata mtu wake. Kwa hiyo walichokifanya pale, kiukweli nilibaki tu nikizidi kuyatafakari yale maneno washikaji walikuwa wanaongea. Nilitamani kama nikawauliza, lakini nilibaki tu pale. Kwa hiyo ikawaje? Yule demu yuko hospitali na Harrison kauza gari bati, yani pale lipo saizi yupo mweupe pe kabisa, hana kitu chochote kile. Kiukweli nilijikuta tu natua chini kama mzigo, kitu ambacho kiliwafanya washtuke na kuja mahali nilipokaa. Walishangaa sana kuweza kuniona, walibaki wakijiumauma tu. Niliweza kumwangalia na kumuuliza Chogo, uliyosema ni kweli? Kwani nimesema nini? Yote kuhusu mimi na Peter ni kweli au? Bana, mimi acha nikuache makavu au nikuchane makavu tu. Hayo yote ni ya kweli. Na yeye tekeleza yote haya ni Asia, na huwa anatekeleza asubuhi au jioni huko huko hospitali kwenu.
Kama unahitaji kujua mengi zaidi, wafuate kawaulize. Ila usinitaje, hasa huyo Asia uliyemfanya ni rafiki yako wa karibu sana. Kiukweli wakaniacha pale na kuweza kuondoka zao. Nilinyanyuka pale nikapiga, nikapanga niweze kwenda kwa Asia akanieleze kwa nini wanafanya vile kwa Babo. Na aliwakosea nini? Kama lengo lao ilikuwa ni mimi, kwa nini wamtese Babo sasa? Kwani nani pia aliwaambia kwamba nitakata tamaa juu yake? Kikweli nilijawa na hasira sana. Nikasema watanitambua. Nilitembea kama nilikuwa vile na waigari hivi ya mkoani. Kiukweli niliona kama nachelewa kufika pale. Nilitembea na kuweza kukimbia mpaka nikafika kwa Asia, lakini sikukuta tena gari la Peter pale nje. Nilipoangalia pia mlango wa Asia kufuli lilining'inia. Wakati nipo pale pia alikuja mtoto wa Asia. Akanisalimia pale, nikamuuliza mama yako yuko wapi? Akaniambia hayupo. Akaniambia nenda hospitali, wapo na mjomba. Mjomba yupi huyo? Si yule mjomba Peter yule. Kikweli nilishtuka sana, nikajiuliza tu na kujiambia kwamba hawa watakuwa wameenda kwa Babo, kwa sababu hata muda wa kuweza kuangalia wagonjwa ulikuwa bado kama lisaa hivi. Basi niondoka eneo lile nikiwa nikikimbilia tena hospitali. Nilipofika niliweza kukuta gari ya Peter ikiwa kwenye maegesho pale. Nilienda mpaka pale kwenye gari. Nilicheki upande wa mbele ndani alikuwa Peter pembeni yake hivi. Alikuwa amekaa Asia pembeni. Basi nilizunguka na kuweza kumtaka afungue mlango. Alifungua Asia, aliogopa baada ya kuweza kuniona. Peter na Asia, nimeishi na nyinyi, sidhani kama niliwakopa. Yaani chochote kile ambacho nimeweza kuwakopa niliweza kuwalipa. Sasa kwa nini mpaka mmeyafanya haya yote? Unaongea nini wewe punguani? Wewe mpuuzi unaongea nini? Aliniambia Peter. Asia, kwenye kazi zote ulizofanya kwangu kuna siku yote sijakulipa. Hapana, aliweza kubabaika kuweza kunijibu. Sasa ni hivi, kama mnataka kweli kuishi kwa amani, nawapa risaa Babo awe mzima kabisa. Kama mlitegemea kwamba nitakata tamaa juu yake, sauni kabisa. Wewe Asia, kwani kwa kujidai kote kule unanisaidia, kumbe una lako jambo, si ndio eh? Peter, najua umefanya haya yote kwa sababu ya Babo. Hivi unajihesabia unampenda Babo kweli? Hayo ndio mapenzi ya kumtesa? Sasa kama unampenda, uyo wake huo umerudi baada ya lisali moja tu. Nawapa lisali moja tu. Nadhani mnanitambua vizuri. Na hicho mlichokuja kukifanya fanyeni, ila ndani ya lisali moja tu. Kama Babo hajapona, yani nawaapia jioni mtaongelewa. Lakini kubwa zaidi kitaongelewa miili yenu tu. Kwa hiyo chagueni nyinyi, Babu apone au mkose uhai wenu. Alson, mimi sijafanya kitu, Peter amenipa lift tu. Hilo sijui, ila kuanzia sasa naanza kuhesabu dakika. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Na mnanijua vyema. Tena wewe Peter, wewe ndo unajua vizuri kabisa. Yaani sana. Sasa chaguo ni lako. Na sasa hivi naelekea kwako. Kitakachotokea huko wa pili utakuwa ni wewe. Na ukikamilisha nilichokwambia nipigie. Na sivyo utashaurika na utasaulika kila kitu kama ndio ushawahi kuwa hapa duniani. Basi niliwacha na kuweza kutoka, nikawa naelekea kwa Peter. Je, unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii? Na je, anaenda kufanya nini nyumbani kwa Peter? Na vipi? Asia, Asia na Peter wataweza kuweza kutengua kile ambacho unachokifanya ama itakuwaje? Hebu niambie pia kwenye mazingira unayoishi marafiki kama Asia pia wapo au marafiki kama Peter pia wapo kwenye maisha ambayo au mazingira unayoishi wewe au yale ambayo yanakuzunguka. Unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa na familia bora kabisa wa mrlovesimulizi. Lakini pia ingia pale Instagram andika mrlove_tz1, lakini pia kule TikTok andika mrlove_tz1. Nenda ukanifollow pia ili tuwe sako kwa bako. Hadi wakati mwingine kwenye kipande kinachofuata, ni kuambie tu asante na kwaheri.